Mwenisongole tutaona baadaye kwamba yeye alipookoka kanisa lake la kwanza lilikuwa ni Kinondoni. Na Waingereza wanasema home is best. Hata kama ni pangoni lakini ni nyumbani. Kwa hiyo siku zote akikaa akikumbuka Kinondoni, basi furaha yake ni kuwaita Revival wawe pamoja na yeye. Na wakiwa pamoja na yeye furaha yake huwa inatimia. Bwana Yesu asifiwe. Revival hawa nikimwona Dr. Mackenzie pale najua ni wale wale waliokuwa wakiimba pamoja na Askofu Mwenisongole, ni hawa hawa leo tunaona na kizazi hiki kingine kimeongezeka. Mackenzie alianza kuimba akiwa na nywele nyingi kichwani kuliko za kwangu, lakini zimeendelea kupungua kwa utukufu wa Bwana, wakati Bwana anaendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo tunao marafiki wa askofu ambao wako nje ya nchi ambao wangependa kutoa salamu katika hadhara hii. Tutapata fursa ya kuwasikiliza japokuwa hatutaweza kuwaona. Revival wakati wanajiweka sawa, niongezee maneno mawili.
Umegeuza matanga yangu
Kuwa machezo.
umenivua vazi langu
Na kunivika furaha. Umegeuza matanga yangu kuwa machezo. Umenivua vazi la gunia na kunivika furaha.
Can somebody scream for Jesus? Awesome.
E Mungu wangu nakushukuru, E Mungu wangu nakutukuza, E Mungu wangu nakuabudu, nakuabudu. E Mungu wangu nakushukuru, E Mungu wangu nakutukuza, E Mungu wangu nakuabudu, nakuabudu. E Mungu wangu umeniinua tena, wala hukuwafurahisha adui zangu. E Mungu wangu umeniinua tena, wala hukuwafurahisha adui zangu. Badala ya maombolezo imekuwa ni furaha, badala ya maombolezo imekuwa ni furaha.
Hallelujah.
Let's go.
Ni sawa na yule mama mjane mji wa Naini, wa pekee akafa mji wa Naini. Ni Matanga yangu kuwa machezo, umegeuza matanga yangu kuwa machezo. Haleluya.
Umegeuza matanga yangu kuwa machezo, umenivua vazi la gunia na kunivika furaha. Umegeuza matanga yangu kuwa machezo, umenivua vazi la gunia na kunivika furaha. Badala ya maombolezo imekuwa ni furaha. Badala ya maombolezo imekuwa ni furaha.
Hey! Hallelujah. Hey! Lazaro wa Bethania, kaka wa Martha na Mariamu, akafa akazikwa, siku nne zikapita. Siku ya nne Yesu akapita huko, akauliza mmemweka wapi? Siku ya nne Yesu akapita huko, akauliza mmemweka wapi? Akamwita Lazaro, Lazaro, Lazaro akafufuka.
Lazaro,
Akamwita Lazaro, Lazaro, Lazaro akafufuka. Ni kweli huruma zako Yesu ni za milele. Ni kweli huruma zako Yesu ni za milele. Haleluya. Huruma zako Yesu ni za milele. Pamoja na mateso, pamoja na dhiki. Hallelujah. Let's go. Aha. Hey. Hey, umenivika furaha.
Umenivika furaha.
Yesu umenivika furaha.
Umenivika furaha.
Baba umenifuta machozi.
Umenivika
Yesu umenivika furaha.
Umenivika
Yesu umeondoa huzuni.
Umenivika
Yesu umenivika furaha.
Umenivika
Baba umenivika furaha.
Umenivika
Yesu umenivika furaha.
Umenivika furaha. Umegeuza matanga yangu kuwa machezo. Umenivua vazi la gunia na kunivika furaha. Umegeuza matanga yangu kuwa machezo.
Kuwa machezo.
Umenivua vazi la gunia na kunivika furaha.
Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi. Yesu ametufuta machozi, ametuvika furaha, ameondoa mateso yetu yote, ameondoa huzuni zetu zote. Wacha tuimbe pamoja tena. Haleluya! Yesu umenivika furaha. Let's go. Aha. Twende. Hey. Hey.
Shangwe kwa